Ya haji, ibada ambayo kwamba ndio ibada pekee ambayo kwamba huwezi kuitekeleza popote mpaka ukusanyike mahala pamoja na Waislamu na si wengine katika Baitul Haram ndani ya mji mtukufu wa Maka. Ndio ibada pekee ambayo kwamba inawakumbusha Waislamu siku ya kusimama, siku ambayo kwamba hakuna chochote kitakachokusaidia wewe isipokuwa amali zako zilizojema, siku ambayo kwamba watu watasimama mahala pamoja wasubirie hisabu zao, na hakuna uzito wa siku hiyo, kama vile anapotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu watakuwa wakienda mbio huku na huku mpaka wataona ile kusimama pale ni adhabu, ni bora kama ni kuingia motoni, watu waingie tu. Wanafuata, wanaanza kuanzia Baba Adam, watakuja kwa mtume mpaka mtume mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambia ana laha, ana laha, mimi ndo mwenyewe. Akae aende tena akasujudu kumwomba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ili atufanyie hisabu. Hii siku tu ni makumbusho yake, hii siku ya Arafa. Watu wakisimama, ndugu yangu Muislamu, kwa wale ambao kwamba wamewahi kufika katika haram ya Maka, ukifika ikiwa moyo wako una uchamungu, una chembechembe za uchamungu, lazima machozi yatakutoka pale mahala. Ukiangalia ule uwanja pekee yake ya kutosha wewe kuwa na huzuni na kuwa na mshtuko wa jamani, hapa ndipo pale ninapopaona kwenye matv za hizi tu kuna utisho mkubwa sana. Ndio unakuta sometimes mawakilifu wengine wanatembea mpaka mwanamke amevaa nguo hazieleweki. Sio kwamba ni kutaka kwake tukaanza kumhukumu mtu, hujijui wewe ukifika pale kwamba umeharibika kwa utatembea nao. Mwenyezi Mungu akasema kwamba hatujafika, atujalie na sisi kuzuru nyumba yake tukufu, atujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufika kwenda kufanya ibada hii, atujalie Mwenyezi Mungu kumzuru mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukiwa bado tuko hai na afya zetu. Pamoja na yote, hii ndio ibada ambayo kwamba ni ruknu rabi min arkani Islam, nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu. Anaenda sio yote, anaenda sio yote, ni yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia uwezo wa kufika. Nishazungumza siku za nyuma, ndugu zangu Waislamu, wingi tumeisahau kwamba sisi ni Waislamu na tuna nguzo tano za kuzitekeleza. Nguzo ambayo kwamba Waislamu wengi leo tumeisahau ni nguzo ya haji. Mwenyezi Mungu anatupatia uwezo wa kufika, sisi tuna invest, unanunua gari ya milioni 20, gari ya milioni 10, kisha unajisifu bana, hii kichuma nilikuwa jamani, hakuna atakayekishika hapa hiki. Jamani, wewe Muislamu, Allah amekupa hayo uende ukatekeleze nguzo ya tano. Tena ni mara moja katika umri wako, sio kila mara, ni mara moja tu kwenye umri wako. Wewe unajenga nyumba za kifahari, unaingia mitandaoni, ukiona nyumba nzuri, nyumba kwa uzuri, unatamani ujenge, unaitafuta kujenga, unanunua gari nzuri, unaishi mahala pazuri, unakula vizuri, unatembeza familia sehemu na gari gani, unajisahau kwamba mimi ni Muislamu, Allah amenipatia hizi ili siku moja niende nikatekeleza ibada ya haji. Hii ni Waislamu wengi tumeghafilika na ibada ya haji. Ndio maana akifa mtu kabla ya kufanywa mirathi, kwa wale waliosoma somo la faraidhi, kabla ya kufanywa mirathi anaangalia huyu mtu alikuwa na uwezo wa kwenda hija, si ndio? Eh, mbona hakwenda? Akawewe kijana wake mmoja ama mtu wake mmoja aende akalipe hii kwanza, kupitia yale yale mali ya nani? Ya marehemu. Sasa ikiwa unaishi na mali duniani, umekufa muflisi, umekufa umefilisika, hauna kitu, nani ataweza kuingia wewe? Tunawalipia ndugu zetu madeni ya kufunga soko, lakini madeni ya kwamba tunaghafilika nayo wengine.
Matatizo ni madeni ya swala. Swala sijawahi kwenda msiba wote na wanafamilia wameitana, wanaulizana huyu aliswali dhuhuri ngapi, tulipie. Fajiri ngapi zimepita vizuri tu, isha ngapi zimepita. Jamani, kuna mambo ya kusikitisha ya kuhuzunisha. Hizi swala ni lazima ni deni kama deni lingine ilipwe. Tunalipa ibada ya haji, tunalipa somo. Alikuwa Ramadhani mwaka jana, akafa Ramadhani hii katikati, ameoa mwezi mmoja na nusu, tunamlipia na swala. Hapa ndipo kwenye changamoto. Wengi wetu hatulipi swala, tunalipa somo. Wallahi, wengi kwa Waislamu tumefaulu kwenye kulipa swala, lakini hizi nguzo zingine, ibada ya swala na ibada ya haji, ndio penye matatizo ambayo kwamba tuko nayo. Madamu uko hai, muombe sana Mola wako, ukipata uwezo ufike kwenye kuitekeleza hii ibada ya haji kabla ya kuanza kufanya mambo mengine yote. Ndugu zangu Waislamu, nilipoanza mada yangu nilieleza inna iddata shuhuri inda Allah, kueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni 12 shahra, ni miezi 12 fi kitabillah. Tufahamu miezi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu ni 12. Yauma khalaqa samawati wal ard, kuanzia Mwenyezi Mungu alipoziumba mbingu na ardhi akajalia hivi miezi. Sasa kwa kuonyesha Mwenyezi Mungu ni wakadimu wa tangu na tangu, kwamba Mungu ni walii hakuna, kwa sababu aliumba kuhesabu akiwa baada ya kuumba mbingu, kuanzia kuumba mbingu na ardhi, yeye ndo mwanzilishi, badiu samawati wal ardhi. Mwenyezi Mungu ndo mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Hakuna yeyote, hakuna chochote kinachotengeneza mbingu na ardhi kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna yeyote atakayeweza kuzitengeneza. Tunaona ndugu zetu ambao wametengeneza mvua feki, lakini kuna mwaka wa gharibu mwaka jana tuseme nchi ya ghariki matatizo kuvuka, na wametengeneza mpaka mvua feki, maana wameendelea sana wao. Kwa hiyo hakuna anachoweza kukitengeneza hiki. Kuanzia kuumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu kaweka zama, kaumba miezi 12. Kwa hiyo sifa ya zama Mwenyezi Mungu ametakasika nayo. Huwezi kuchukua zama kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametakasika, ameepukika na hii sifa ya zama kwamba ni walini. Hata hilo swali la kuuliza Mungu ni walini ni makosa. Baada ya kwamba kaumba mbingu na ardhi, miezi ni 12, akatuambia minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulingamana na wakati, hatuweza kusoma kila kitu, akaeleza hii miezi mitatu imefuatana na mmoja ukibaki, ambao kwamba tuko ndani yake umefuatana, mwezi wa Dhulqaada ndio huu tuko ndani yake tunamaliza. Kama sijakosea, kufikia hii weekend tu itakuwa ndio mwisho wa Dhulqaada. Hii ni weekend tunaenda, tukimaliza tunaingia mwezi wa Dhulhijja, bado mwezi hii ni mtukufu ametaja Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Ikiisha Dhulhijja inaingia Muharram, mwezi wa kwanza, bado ni miezi mitukufu hii. Kisha mwezi wa nane ambao kwamba ni Rajab, mwezi ambao kwamba ni miezi minne ambao kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, fala tadhlimu fihinna anfusakum, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ni Mwenyezi Mungu anatuambia mimi na wewe tusijidhulumu nafsi zetu kwenye hii miezi minne. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatueleza hivi? Nitatafsiri hii aya kwa njia mbili. Fala hichi kipande, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu anatueleza kuna miezi mitukufu bora katika hii miezi 12. Kujidhulumu kwa njia ya kwanza kwenye maasi, ukakosa wewe ukajisahau, una maasi Mwenyezi Mungu kwenye hili miezi, umejidhulumu vibaya sana, umejiharibia pakubwa sana.
Ni kuhusiana na ndugu zetu Waislamu kwenye kitendo cha kumcha Allah kwenye hii miezi, tukijifunza na ucha Mungu kwenye hii miezi mitatu iliyofuatana, umejizuia na maasi, umefunga kuongea uongo, umefunga kusengenya, umefunga kudhulumu, umefunga ibada zote unatekeleza kisawasawa, umefunga kila la haramu unajiepusha nalo. Wallahi, ikiisha ukatoka ni kwamba umezoea, ni kama kikombe cha chai ukitia sukari kwamba sukari, ukitia sukari kijiko ukizungusha, bado hata ukikoa kijiko kitakuwa tena inazunguka kiasi kufika mwezi wa Rajab itakuwa bado nafsi yako imetulizana kwenye mema. Ikiisha Rajab tunaingia Shaabani, Ramadhani, na anaambia watu walioshika Ramadhani, yaani ukijibidisha kuepuka madhambi kwenye hii miezi mitatu, na Mwenyezi Mungu anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, na upande wa pili ni kwenye kukosa kufanya kheri. Fala tadhlimu fihinna anfusakum ni kukosa kufanya kheri katika hii miezi. Mwezi wa Dhulqaada umetuingia tukiwa tuko hai mimi na wewe mpaka unamalizika. Ni ibada ipi utakaojifakhiri nayo kwamba mimi hii ni ibada nilishika sana, hii ni ibada kwa mwezi wa Dhulqaada nilikuwa nayo sambamba siku yetu mpaka mwezi kumalizika? Au uwe huna lolote, lakini unajifakhiri kwamba mimi hakuna swala ama hakuna kipindi chochote cha swala nimekifanya bila jamaa. Najifakhiri kwamba mwezi wa Dhulqaada wote niliswali swala zangu zote kwa jamaa, vipindi vitano, sikukosa hata moja. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anatutakia mazuri na ametuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, katuletea Qur'an, katuletea Mtume akatufundisha Qur'an, katuletea wanazuoni wakatufafanulia zaidi, katuletea walimu wa kutufundisha ili tuweze kubaki kwenye njia yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa waja wake walio wema, atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Mwezi ulio mbele yetu ni mwezi wa Dhulhijja na ndio maudhui kuu ya hutuba. Mwezi huu Mwenyezi Mungu amejalia ni mwezi katika miezi 15 mitukufu. Mwezi wa Dhulqaada umeueleza mwanzo wa mwezi, kama ada msikiti huu mara nyingi unapoingia mwezi tunaueleza mwanzo wake. Miezi yote 12, kila mwezi tunaueleza, ndio mambo mengine tunafuatisha kwenye hutuba zingine, masala mbalimbali ya kuhusiana na umma wa Kiislamu. Mwezi wa Dhulhijja Mwenyezi Mungu ameutaja kwamba ni miongoni mwezi mtukufu, kisha baada yake akaleta sura akaapa nao, akasema walfajiri, kaapa kwa wakati wa alfajiri, kisha kaja walayali ashri, na masiku 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza masiku 10 ni awali mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Haya masiku 10 ni bora na ubora wake unabeba mwaka mzima unakuja na mwaka uliopita. Mwaka uliopita ni upi? Mwaka uliopita ni huu ambao tuko nao. Hizi siku 10 katika hadithi ya Mtume anasema siyamu ya Arafa, kufunga siku ya 9 ya Arafa, unasamehewa madhambi ya mwaka unaokuja na mwaka uliopita. Mwaka uliopita ni huu ambao kwamba tuko nao, zile siku 10 zinafunga huu mwaka mzima. Mwaka unaokuja ni mwezi wa kwanza nini? Muharram. Miaka mingapi? Miwili. Mwenyezi Mungu atujalie kufaida mwezi kama huu. Tufahamu huu mwezi Mwenyezi Mungu kautaja na kaapa nao kwa hizi siku 10 zina ubora gani ya mwezi? Aliposema wal asri, ulama walifafanua sana kuhusiana swala ya asri, mpaka ikaja khilafu baina ulama kuelezeana katika salatu wusta. Salatu wusta ni mwanzo salatu asri, pamoja kwa khilafu iko tunakubali hilo. Ijtihadu ulama rahmatul umma, ni rahma kwa umma, sio kwa biashara. Swala la asri, Mtume sallallahu Siku umejipanga vipi na siku? Tunaangalia mwezi wa Dhulqa'da, inshallah kama hujafanya kheri bado kesho, bado kesho kutwa, lakini kiingia weekend inapata kuona mwezi wa Dhul-Hijjah. Wako wanaangalia mwezi kesho na wako pia wanaangalia mwezi Jumapili. Hii ni katika jitihada za khilafat. Mara nyingi hapa sisi hatuzungumzi kwamba ni lazima watu wote Jumamosi waangalie mwezi, Jumapili waangalie watu wote Jumapili, pamoja kwamba msimamo wa imamu wa msikiti watu wote wanafahamu, si lazima turudie na kurudia, lakini kesho watu wanaangalia mwezi, wanafuatana na Saudia, wale wanaangalia mwezi lini kesho, wasipoona wanakamilisha nini 30. Wale ambao kwamba wanaangalia local moon, hawa wanaanza siku ya Jumapili, wasipoona wanakamilisha 30 siku ya Jumatatu. Mwenyezi Mungu aujalie uwe mwezi wenye mafanikio kwetu. Tuache malumbano, kwa sababu malumbano hakuna faida iliyoletwa na haya malumbano tunayopeana. Umeona njia ni hii, kuna dalili zako, fuata. Lakini ukiona dalili yako ina mushkila, acha shida nyingine. Lakini usidharau watu kwamba nyinyi mmekosa Arafa, nyinyi mmekula Arafa, nyinyi mmekula siku ya Idi, nyinyi mmefunga siku ya Idi, nyinyi haya masala ndio yanaturudisha nyuma kwa furaha kwa Mayahudi na maadui wa Uislamu. Ndio wanakwamba tukae tunabishania kwa yaani siku nzima tunabishana kwamba fahari uma wanaangalia vijana Kiislamu Qur'an, vijana wa Kiislamu hata tajwid ya Qur'an hawaifahamu. Vijana wa Kiislamu wanapotoka, wanapotea. Sisi tumekazana tu, hili haifai, hili lafaa. Yale ambayo kwamba tumeafikiana, tusimame kwa umoja wa Uislamu. Yale tunakubaliana tupatiane Mungu. Sasa hili la siku 10, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda kutuambia ma min yawmin akthar min an yaghdiqa Allahu azza wa jalla fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa. Nafikiri hadithi nilizungumza katika mwanzo wa mazungumzo yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba hakuna siku Mwenyezi Mungu anafurahi kumwacha huru mtu na moto kama siku ya lini ya Arafa, uzito wake ulikuwa. Inshallah la Arafa tutakuja kuifafanua Ijumaa inayokuja, tutazungumzia inshallah Arafa na kuchinja. Lakini kwa hili tuzungumze hizi siku zote hizi nane. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ma min ayyami al-amal salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna siku. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapa, masahaba walishangaa. Ikiwa masahaba walishangaa, mimi na wewe ndio tushangae. Atuambia hakuna siku yoyote ambayo kwamba kufanya amali nzuri, amali nzuri tunazifahamu zote, amali za khairat ambazo kwamba Mwenyezi Mungu anazipenda zile ahaba, zapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa ni kumtaja Allah, basi kwenye hizi siku yapendeza zaidi kumtaja zaidi Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni kuswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hizi siku ni bora zaidi kuliko siku nyingine. Ikiwa ni kuswali kwa jamaa, basi hizi siku ni bora zaidi kuliko siku nyingine. Ikiwa ni kukaa kusikiliza waadhi, hizi siku ndio ibada yoyote ambayo kwamba unaifanya inaifikisha kwa Mwenyezi Mungu, basi hakuna inayoshiriki siku hadi ayami ashi kama hizi siku 10 alizo alladhi qasama Allahu biha. Mwenyezi Mungu ameapa nazo hizi siku, akasema walfajri wa layali ashri, akazitaja hizi siku 10 ndio the best alizoziumba katika huu ulimwengu. Akamwambia masahaba kwa kushangaa kwao, wakamwambia Rasulullah, kwa sababu wanaona wakamwambia wala Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah, kwa sababu kheri waliopambania masahaba ni ya kuchukua upanga kwenda kupigana na kafiri adui wa Uislamu. Sio kila asiyekuwa Muislamu alikuwa Muislamu, sio kila asiyekuwa Muislamu anafaa kurudiwa na usabili la uongo. Wasiokuwa Waislamu tuishi na wao Mwenyezi Mungu, wala yanhakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatukatazi kuwafanyia wema wasiokuwa Waislamu maadamu hawatupigi vita, maadamu hawatufukuzi, hawatunyang'anyi maploti yetu kwa sababu si Waislamu. Usinyang'anyane mtu akuwa si Muislamu yote ukasingizia Uislamu naye. Uislamu, usiingizie Uislamu yako, pambania haki yako. Ikiwa Waislamu tunafanya yetu kiasi hivi vita vya kidini, si kila jambo linatiwa kwenye dini. Hata kuna kilio cha mwanamke mmoja sana sana kwa rais, ikiwa Mungu ikiwa ni mtego wangu wa sana suki, alisema kwamba hii watu kuuliwa, vijana kuuliwa kwa hivi vita vya kidini, hili ni jambo la kosa, sio vita vya kidini, ni mambo tu ya kiserikali yanayofanya wenyewe, na tunajionea hakuna soko chini kwenye hili, pamoja kwamba wako wanaowachukia Uislamu, si kwamba hakuna, na hili si uongo kulizungumza, wapo wanaochukia Uislamu, hao ni maadui wa Uislamu, lakini sio kila asiyekuwa Muislamu ni akuwa Muislamu. Hili leo bila uongo, wako miongoni mwao wanaopenda Uislamu na wako miongoni mwao wanaochukia Uislamu. The same kwa sisi pia. Kwa hiyo fatwa ile kwetu kwa hiyo hiyo kwetu tumekuwa makundi mawili. Kwa hiyo hili wakaliona masahaba ni kubwa zaidi, hata kupigana jihadi sura hawa wanafanya tu kukaa kusoma tu kwa mbali mwezi kumi anamshinda huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam waliposhtuka wao na kama tulivyoshtuka sisi pia baadhi yetu, anatuambia faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala jihadu fi sabilillah, hata mtu akaenda kupigana jihadi hajamfika mtu aliyofanya ibada kwa Mwenyezi Mungu. Jamani, Ayam Abbas tena ayam Abbas imetukia kwenye mwezi wa Ramadhani, siku 30 hizi siku 10 tu tena isali ushikane kwa ibada kweli kweli. Unaposhikana kwa ibada, hakikisha swala unaswali kwa wakati wa jamaa. Unapojitahidi kufanya ibada, basi hakikisha la kwanza, punguza ulinzi kwenye azama ili kuswali swala kwa wakati kwa jamaa. Tutakapokuwa tunaswali kwa jamaa, tunaleta adhkari kwa wingi, basi itakuwa ibada zetu sababu za kufaulu katika hili miezi hizi siku. Lakini tulifadhili kwamba tunafanya ibada, tunakiri kusoma Qur'an, tunaleta adhkari kwa wingi, tunasaidia kadha, lakini kuswaliwa jamaa hakuna mtu, kila mtu anaswali wake. Tunakuja msikitini watu wawili, wengine wanaingia mmoja mmoja kusali, itakuwa bado hakuja kuthamini hizi siku 10 alizotaja Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa rajul, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa malihi, huyo mtu ametoka yeye nafsi yake mwenyewe. Huwezi kutoka wewe bila nafsi, umetoka wewe na nafsi yako, wa malihi, na mali yako, kisha falam yarji min dhalika bishay, hakuna chochote katika hivyo viwili virudi. Wewe urudi mali yako hayakurudi, ukapigana huko ukaua ukauliwa, vyako vikachukuliwa, yaani umeenda wewe na kila kitu, huyu hakuna atakayeshinda. Sasa leo hii jihadi kwanza ipo ama jihadi tunabakia tunaona kwamba tubakisha na jihadi nafsi ndio jihadi tunazungumzia, lakini wako ndugu zetu Waislamu wanaonyang'anywa, wanaonyang'anywa vyao, wanaodhulumika, ndugu zetu wa Falastini miaka ile, sisi kwanza tufungue macho tusikie Falastini, Falastini mpaka leo ni uchungu. Ingekuona namna ya kama hiyo, kwanzia tufungue macho tusikie Falastini, Falastini ni ugomvi uko tangu binadamu anaishi haya mateso daima. Wewe unachukua mpango kwa kuwatetea, basi hata wagumu wanapokuwa ndugu zao Waislamu wagumu pia wanashindwa. Leo tumeletwa kwenye mirengo chuki mpaka Mwirani anapima watu kwa Waislamu wanakwambia alhamdulillah wameuawa. Yote tumepoteza pakubwa sana, yaani tumepotoshwa pakubwa mpaka Muislamu anasema kwa Irani ana Mashia, kwa hiyo kuna Mashia.
Kwa nini mmeusha ishafanya kwenye tofauti zetu, madhabu zote tuna alkafu amman qala la ilaha illa Allah la yukaffiruhu bidhanb wala yukhrijuhu an al-islam bil amal. Matatizo au madhambi ya mtu anayofanya hatufukuzi kwamba yule bwana wa moto, yule bwana hafai kwetu, mpaka twafurahi akihubiriwa. Na kwa sababu imani zetu zina upungufu. Mimi si Shia wala siendani na akida ya Kishia, lakini anapopigwa Shia mwenyewe amesema Muislamu, mimi nani mwenyewe Muislamu? Yaani yeye amesema mimi ni Muislamu, kwa dhehebu la Kishia, mimi mwenyewe ni kafiri. Ili fatwa mbovu tunaletewa na fikra mbovu. Wallahi mtasafi, lakini hufurahi ndugu zangu hawa kunaita tablighi, lakini hawa miongoni mwa malengo wanaenda nao huwezi kumtambua huyu madhehebu gani, huyu madhehebu gani kwenye kutembea kwao. Hawa waliolinda Uislamu pamoja kwa wanapiga pia mwenyewe wanafanya kazi ambayo haifai, lakini ni kazi nzuri inayosimamia Uislamu kweli, kwa sababu tofauti kila mmoja akitoka na zake nyumbani. Tunatembea msikiti, tunatembea Allahu akbar, watu wakisema hakuna kunuti, wao pia tuko hawaamini mambo haifai, lazima uweke kunuti. Hutosikia mizozo tablighi wameingia msikiti wameleta mzozo wa kimadhehebu, uongo, hutosikia. Utasikia kwetu sisi sasa, nikisimama hapa nipiga laki, huyu piga laki, umma watafaidika. Mimi na laki tu, mimi na laki tu, ni kwetu sisi tunavaa mambo makubwa na mambo makubwa, lakini wenyewe wakitembea hayo msingi zao wafikishe kwa umma warekebishe msikiti ndio lao wanaendelea. Na leo tuko nao, Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri, awatimizie yao walipungua, na sote tutimizie pale ambapo tumepunguza katika heri. Hizi siku tumepata hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotueleza kwamba hakuna ibada inashinda hii siku. Ndugu yangu Muislamu, baada kwamba hadithi hii tumesomewa kuanzia mwaka jana, lakini mwaka jana wakati tulizungumza kutoka kama hii hotuba sijabadilisha ile ya mwaka jana, nikaifuta tu nikachukua nikapiga kwa msikitini. Sikuzungumza tena kuandika, nikufungua mahali kwa hotuba ya Ashura iko wapi? Ndio hii. Pamoja kwamba tulizungumza sana mwaka uliopita, mwaka huu tunazungumza kwa ufupi, kwa sababu haya mengi tunayazungumza kila mara inapofika mwezi kama huu. Ndugu zangu Waislamu, yote ni kukumbushana, sote ni Waislamu, si kwamba tunazungumza ni mageni, yalizungumzwa waliotangulia kwenye ibada kama hii, na sisi tunatabaruku kuyazungumza tukiomba kheri kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa tunapata basi iwe thawabu zafikia wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Ikiwa tunakosa udhaifu wetu bado mwanadamu. Umeona ubora kwamba hii siku Mtume kazisifu mpaka masahaba walishtuka, wakaona jamani, siku ya jihadi Mtume labda tunasahau jihadi, hata kuuliza ya swala si, lakini jihadi ni bora, sio kama jihadi labda imefika, umeenda ukapigana wewe umerudi mzima, hujashinda mtu ameketi kwa ibada za siku ngapi? Hii sikukuu. Nimezungumza hapa kumalizia hotuba yetu, ama swali tunazotakiwa kufungamana nazo ni zipi? Kwanza uchamungu. Awali ya yote ni kushikamana uchamungu. Inna lilmuttaqina mafaza. Mwenyezi Mungu ameeleza kufaulu kwa wacha Mungu. Ukiwa mcha Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuambia ittaqillaha haithuma kunta, popote unapokuwa vaa vazi la ucha Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wazungu wanasema fear of Allah, kama sijakosea. Mimi kwenye Kizungu mara nyingi kusema nikikosea si kwa haki. Muhimu tumeelewana kwa wale wengine pia tunagusia kwa wao na hao wote kila kitu tumekigusia. Fear of God, ama fear of Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu ndio nguzo kuu tushikilie kwenye hii siku. Sio siku tu, Mtume haithuma kunta, popote, wakati wowote, mahala popote unapokuwa, kuwa ni mcha Mungu. Maneno yako ongea kwa Mwenyezi Mungu, usiongee kana kwamba wewe ni Mungu tu.
Usiongee kwa kiburi. Ukisema mtu unaongea hujali, bali wewe usifanye chochote vile, utafanya nini? Hiyo nafsi yako siku ukitoka roho, daktari watu nenda ukaingie kwenye rumu anaosha maiti. Kisha sana sana mtu uliyoishi naye jabari, jeuri, mtu kwamba haumtanii ngumi, kofi, siku amekufa kama unamchuna, lakini kwa jeuri hainuki kwamba wewe umechuna, amechuna, naye amechuna, ukamwinua mkono iko hivyo, ukamregesha iko hivyo, umpelekapo waenda. Ndio sisi wanadamu tunajigamba leo na uzuri, tunajigamba mimi bwana ni mzuri kwa kweli, mtanashati, lakini hii yote Mwenyezi Mungu ni mitihani ametupatia kutuangalia mimi na wewe kwamba tutashukuru. Kwa wale kushukuru ni kumcha Mwenyezi Mungu, ama tukakufuru. Tukiwaza kufuru ni kuto kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiangalie udogo wa dhambi, tuangalie ukubwa wa yule tunayemkosea ni nani. Tulipoanza na mazungumzo yetu, tulianza kwenye sifa za Mwenyezi Mungu kwamba yeye hata zama kwake hakuna. Kwake zama lini, wapi, hizi ni sifa haziendani na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukishikamana na ucha Mungu, sifa ya pili, tuswali swala kwa wakati, dhuhuri kwa wakati wote unapokuwa umeenda kwenye kazi yako kwenye chama, imefika tena swala, tunajua misikiti yote saa 7 kamili inaadhiniwa, hata ikaadhiniwa saa 7 dakika 50, lakini tuswali saa 7 dakika 15 tuswali misikiti yote hapa Rafiki. Ndio swala tunazoswali ni nakuru the same time hiyo hiyo. Asri tunajua saa 10 inaadhiniwa, saa 10 na 15 tunafanyaje? Tunaswali, hakuna sujud, keep time. Magharib timetable tumewekewa hapa kwamba ina change mara kulingamana na mwendo wa jua unapozama na kutoka. Tunajua saa 12 na 40 inaadhiniwa, ukuwe kabla na 40 mwenyewe uko msikitini unasubiria swala, sio unasubiri kusikia mwadhini anakuita. Sisi tunasubiria wala dhallin amin, wanaswali ndio unaanza kushika maji, utawadhi, uende bafu, utoke tena, usikilize sauti ni nani? Huyu akianza kuswalisha huyu, unaoga, unamaliza, unampata kwa haraka ya kwanza, wewe unapumzika na wewe kwanza. Sasa tutakaposhikamana kwa wakati wa swala, tunazijua swala tangu zake, tunazijua za kuswali, tuje mapema msikitini, hata fajiri. Mimi mara nyingi hata mashehe zangu siku alipotembelea huku, nakumbuka baada ya fajiri tumekaa Ustadh Ahmad Sheikh Halimu, mashehe zangu wamekuja hapa mara tatu, kwa hafla mara tatu, walizungumza kwa huku na kushinda salatul fajr. Kwa nini? Kule kwetu si joto, lakini huku baridi iliyoko bado kuinuki. Yaani hao wajitahidi watenganeni wewe kuinuka kuja misikiti, Allahu Akbar, baridi yote ya katikati, kisha kuna sawa na mtu amekuwa ndani kama ametoka tu wazi ndani, ameweka kikoi kule kwetu, mtu ana kikoi hapa, mwingine ameweka shati hapa, na maskini huyo. Sasa huyu sawa, huyu anasikia joto, anaenda raha msikitini kufungulia mpaka fedha na kufungulia mpaka mwisho hapa ile kusema sitakufa hapa. Sasa hatuwezi kwa sababu akaeleza sana hili kwamba jamani, mjiridhishe kuswali kwa sehemu mmetupita hizi swala na kwetu tunapita na kwa joto sana na kero joto, wao wengine swala stima hakuna, mtatoka hapa sio watu ni maji ndani ya msikiti. Mtu salamu yuko kule mtu kanzu haitumi, unajitembea na kanzu yako mwenyewe, ikiwa unakofia unanunua unaweza kujitembea nayo hapo pia nao. Yaani Mungu ametufadhilisha baadhi na kila mmoja kampata tena kwa toka hiyo saa 11 njoo msikitini, ukae msikitini, umefika msikitini, ibada tunaposwalishana kwa wakati, kila kipindi cha swala unapokuja tia nia ya itikafu. Tunajua kuna kundi liko msikitini, hao watashinda kwa itikafu, na kwa wote kwa msikitini yake ya kitawadha kidogo ametia nia ya itikafu. Wewe uko nyumbani unapangia familia na kwa sababu njoo msikitini, kaa.
Itikafu si lazima ukuwe unasoma Qur'an kwenye itikafu, hata kaa na itikadi yako mpaka usinzie ndani, ule muda wote uwe msikitini unapata thawabu za ibada ya itikafu, na Mwenyezi Mungu anapenda sana ibada ya itikafu. Kwenye hizi siku 9, siku ya 10 na kuanzia kwenye itikafu kuna kuchinja, kuna ibada, kuna nyingi na ni nyingi tena. Mapochopocho amepikwa nyumbani, unakaa msikitini kweli? Ni ngumu lakini hizi siku 9 tujibidishe, tukae itikafu wapi? Msikitini. Njoo mapema, imeadhiniwa, njoo swali tahiyatul masjid, swali sunna ya qabla, tia nia itikafu kabla, bado wakati umeingia kutia nia itikafu, swali tahiyatul masjid bado na qabla, tulia, subiria swala, leta adhkari zako baada ya swala. Baada ya swala inuka swali baadia, ikiwa sio alasiri wala sio fajiri, na hizo mbili lazima baadia. Umetulia msikitini. Ibada ya kwanza nimesema ni kucha Mungu. Ibada ya pili nimesema kuswali swala kwa wakati. Ibada ya tatu ni itikafu msikitini. Tusisahau ibada kubwa, babu kubwa kwenye ibada ya kumfanyia mtu awe mcha Mungu, ziko asbab saumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, asaumu junna, saumu ndo kinga yenyewe. Utaogopa kuingia kwenye mashaka kwa sababu umefunga. Hata ukitukana mtu akasema nini? Inni swaimun. Mtu amekuwa katika vita yake, mimi nimefunga. Unajiongeza mimi nime, kwa sababu hii funga itakukinga na nini? Tusianze kufunga siku 9, ni siku kidogo sana. Tusipitwe na wakati tukadharau hizi siku zikatupita. Tuna wengi tuliokuwa nao mwaka jana, mwaka huu hatukuona. Tuna wengi tuliokuwa nao wiki iliyopita, wiki hii ni Ijumaa iliyopita, Ijumaa hii hatuko nao. Mwenyezi Mungu awarehemu ndugu zetu waliotangulia, na sisi atupatie nguvu za kufanya kheri, tusibaki nyuma na kuisoma Qur'an, hiyo ibada kubwa tunapofunga. Mtume wa Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia tumtaje Mwenyezi Mungu ana alayhi, tumtaje Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu bukratan wa asila, kumtaja Mwenyezi Mungu asubuhi, jioni, tumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi na halifu zetu kwa wingi, dhikrullah kwa wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia mitume walikuwa siku hii ya Arafa sana adhkari walioshika kileta ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Kila ibada hizi siku hakikisha unaifanya beta zaidi kuliko miaka iliyopita. Jipime mwaka jana ama kila siku inafanya Mtume mara ngapi? Hizi siku 9 hakikisha unazidisha. Hizi siku 9 hakikisha unafika mapema msikitini. Hizi siku 9, hizi siku 10 hakikisha unaswali kwa wakati, unaishi na watu vizuri, wagonjwa unawatembelea, wana msaada unawasaidia, kila la kheri na siku wakati sadaka zitolewe kwa wingi katika hizi. Ndio mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu anazipenda hizi ibada kuliko siku zingine zote. Ni bonus Mwenyezi Mungu atufikishe kwenye siku, akitufikisha pia tusaidie tufanye khairati. Mpaka hapa nimezungumza mengi, wakati hausubiri. Ujumbe tumefikisha kwenye kufanya kheri, inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie ya kheri tuweze kutekeleza kheri, atuaishie ya shari tuweze kuepuka shari. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Assalamu alaykum.